Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana, karibuni tena wapendwa watazamaji na wafuatiliaji wa kanisa la saa 11. Mungu azidi kuwabariki popote mnapofuatilia masomo haya. Kabla ya mambo yote, naomba tuweze kupata dua ili kwamba sala na maombezi zifanyike kwa ajili ya watu wote, ili kwamba tuweze kuendelea. Tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tunakushukuru Mungu wetu na Baba wetu wa Bwana wetu Yesu Kristo uishiye mbinguni. Ni wakati mwingine tena umetujalia kuweza kusikia yaliyo mapenzi yako na makusudi yako. Asante kwa kila mmoja mtazamaji anayefuatilia mafundisho haya ya kanisa la saa 11. Tusamee dhambi zetu mahali ambapo tumekutenda dhambi kwa kuwaza, kunena na hata kutenda, ili kwamba tuweze kupata kibali machoni pako. Lakini muhimu, tusaidie kupitia kwa damu ya Kristo iliyomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi zetu, ili kwamba tuweze kutakasika, dhambi isisikike tena katika maisha yetu, tuweze kuishi maisha mapya, viumbe vipya ndani ya Kristo. Tuongoze katika somo hili la jioni ya leo tangu mwanzo hadi mwisho. Mapenzi yako yazidi kutimizwa. Ni katika jina la Kristo Yesu nimeomba na hata kuamini. Amina. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya leo napenda tuweze kuangalia somo ambalo lina kichwa kinasema Kristo aliteseka mauti iliyokuwa yetu. Kristo aliteseka mauti iliyokuwa yetu. Kristo aliteseka mauti iliyokuwa yetu. Kwa mabano, mshahara wa dhambi ni mauti, mauti ya milele. Kristo aliteseka mauti iliyokuwa yetu. Kwa mabano, mshahara wa dhambi ni mauti, mauti ya milele. Kusudi la kuleta somo hili na lengo kuu ni kuelewa sahihi kwamba tukome kutenda dhambi, tuishi maisha matakatifu, Maandiko matakatifu yanasemaje? Tuanze na kile kitabu cha Warumi. Tuanze na kitabu cha Warumi, sura yake ni ya 6. Romans chapter 6 verse 1. Warumi 6 aya yake ni ya kwanza. Tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Hasha! Sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Kwa maana kama mlivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika mtaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake. Mkijua neno hili, ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena. Tusiweze kutumikia dhambi tena. Napoanza na hilo swali la kwanza, basi tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Kusudi na lengo katika maisha yetu ni kwamba tukome kutenda dhambi. Dhambi isiwe sehemu ya maisha yetu. Na swala hilo linawezekana, ndugu yangu. Kwa nini? Hebu kwa mfano tuingie kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana, Revelation. Ufunuo wa Yohana, maandiko matakatifu yanasema hivi. Ufunuo wa Yohana sura yake ni 21, aya yake ni 27. Revelation chapter 21 verse 27. Na ndani yake hakitaingia, na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanyaye machukizo ya uongo, bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha Mwana Kondoo. Huu ni mji ambao ni Yerusalemu mpya, makao mapya ambayo mwana wa Mungu alienda kutuandalia. Kumbuka aliwapatia ahadi wanafunzi wake ya kwamba wasifadhaike mioyoni mwao. Ahadi hiyo inakuja hata kwetu wale ambao tunaishi kipindi cha mwisho. Ahadi hiyo ni ya kwetu, kwamba alienda kutuandalia makao, na makao ama mahali ambao alienda kutuandalia, tutaenda kuishi na yeye atakapokuja kutuchukua, ila ni kwa masharti. Haya masharti ni yapi? Kumbuka kwamba Mungu ni wa masharti. Ukitenda mema utapokea mema. Ukiishi vibaya utafanya nini? Utakumbwa na mambo mabaya. Ndiposa kwamba na sisi kwamba mahali alienda kutuandalia ili kwamba tuweze kuishi ama kuenda kukubalika, kupata kibali cha kuingia kule, hakuna kitu kinyonge kitakachoweza kuingia kule. Yaani mwenye dhambi hawezi akaingia kwenye malango ya mbinguni. Hebu kwanza tuweze kusikiliza roho ya unabii inasemaje kuhusu swala hilo. Tusome nukuu mbili tu kwa ajili ya kuweza kuangalia anasemaje. Kuna kitabu kimoja kinaitwa Pambano Kuu. Tuanze na Pambano Kuu, Great Controversy. Pambano Kuu, ukurasa wake ni wa 623. Great Controversy. Naweka msingi tu katika somo letu la jioni ya leo. Great Controversy page 623. Pambano Kuu, Pambano Kuu, ukurasa wa 623. Aya yake ni ya pili. Kwa Kiingereza ndiyo kwamba Great Controversy page 623 paragraph 2. It is in this life that we are to separate sin from us through faith in the atoning blood of Christ. Ni katika maisha haya, yani hapo ulimwenguni, ili kwamba tunastahili kutenga dhambi kutoka kwetu. It is in this life, maisha haya, ambapo we are to separate sin from us. Tunafaa kutenga dhambi kutoka kwa maisha yetu hapa hapa ulimwenguni. Na ndiyo maana kwamba ikiwa utakuwa mtakatifu katika ulimwengu ujao, ikiwa utakuwa mtakatifu, if you are to be a saint in heaven, you have to be a saint here on earth. Yaani kama utakuwa mtakatifu mbinguni, sharti uwe mtakatifu hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tutenge aina zozote, aina yoyote, madoa doa yoyote katika maisha yetu, dhambi ya aina yoyote, yani ikome kabisa. Tuishi maisha matakatifu hapa ulimwenguni kabla tujaenda kuishi wapi? Kule mbinguni. Kumbuka kwamba kwa mfano mtu anapokufa, iki kifo cha kawaida kwamba ni kupumzika, mauti ya kulala tu singizi akisubiri ufufuo, ni kwamba hakuna kitu kinachobadilika. Namaanisha nini? Kama mtu alikufa akiwa mchawi, tabia yake haibadiliki wakati ambapo akiwa kwamba katika usingizi wa mauti. Yamaanisha kwamba kama kuna kitu hakibadiliki ni tabia. Kama ulikuwa tabia ya Mkristo, wewe unapumzika au unakufa ukiwa unajulikana kama nani? Mkristo. Na Wakristo walio na tabia ya Kristo, walioshinda dhambi, walioishi maisha matakatifu, ndiyo ambao watakuwa wameandikwa majina yao katika kitabu cha Mwana Kondoo. Anasema kwamba through faith in the atoning blood of Christ, katika imani. Kwa hivyo inamaanisha kwamba tutashinda dhambi, maisha ya dhambi kwa imani kupitia kwa damu ya upatanisho ya Kristo. Damu ya upatanisho ya Kristo, atoning blood of Christ. Na fungu lingine lina na nukuu nyingine ya pili inatoka kwenye kitabu kinaitwa Steps to Christ. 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 Ukurasa wake ni wa 18. Ukurasa wake ni wa 18, aya yake ni ya pili. The Savior said, Mwokozi alisema, except a man be born from above. Yaani hiyo ni kile kitabu cha Yohana Injili 3:3 alipokuwa anazungumza na Nikodemo. Except a man be born from above. Ama niweze kusoma kule. Alisemaje? Yohana Injili 3:3, 3:3. Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Hawezi kuona ufalme wa Mungu. Naye Nikodemo alipouliza, anawezaje mtu tena kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili? Yesu akajibu, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Basi hapa anaendelea kusema ya kwamba the idea that it is necessary only to develop good that exists in man by nature is a fatal deception. Yaani kwamba dhana ya kwamba mtu anaweza akajibadilisha mwenyewe haiwezekani. Ndiyo maana kwamba huwezi ukaishi kwako, kwangu na wewe, sisi kama binadamu hatuwezi tukafikia ushindi dhidi ya dhambi. Tunahitaji kitu fulani ambacho, ama tunahitaji nguvu fulani ambayo ni nje ya uwezo wetu. Na nguvu hiyo ni nini? Ni zawadi kuu ambayo mbingu zimeitoa, na ndiyo naendelea kuweka msingi hapa kuhusiana na somo letu ya kwamba Kristo aliteseka mauti iliyokuwa yetu na kusudi. Kumbuka vizuri kwamba alipoangalia ni kitu gani, ni zawadi ipi anaweza akawapatia wanadamu hawa. Kwa sababu gani?
Alikuja baada ya miaka 4000, yaani tangu Adamu kuanguka kule kwenye bustani ya Eden, ukuje mpaka alipokuja hapo ulimwenguni, hasa alipotoa kafara, alipokwamba toa maisha yake kule msalabani, ilikuwa imegonga miaka 4000. Sasa miaka 4000 madhara ya dhambi yalikuwa yamekuwa makubwa sana, yalikuwa yamezidi. Ukianza kuangalia historia katika Biblia, madhara yalikuwa yamezidi hasa. Na ndiyo maana hata unapokuja kwamba hata kufikia kuja kuoa mambo ya familia, sijui kuoa zaidi ya mke mmoja, hiyo ni matokeo ya dhambi. Mpango wa Mungu halisia, ukirudi kule kwenye kitabu cha Mwanzo, Mungu alimuumbia Adamu mke mmoja. Ndiyo mpango wa Mungu. Hata katika masuala ya afya, mpango wa Mungu ukisoma Mwanzo 1:29, chakula cha wanadamu kilikuwa ni nini? Ni matunda, nafaka, maboga maboga, wala sio vyakula vya asili ya nyama. Yaani hayo yote ni madhara ya dhambi. Kwa sababu nakumbukaje ya kwamba baada ya gharika, sasa hapo ndipo kwamba waliruhusiwa kutumia nini? Vyakula vya asili vya nyama, na hiyo kusudi lake. Na hata unaposoma kitabu cha Roho ya Unabii inasema ya kwamba Mungu, God allowed men to eat flesh to shorten their lives, to shorten their sinful lives. Yaani waliruhusiwa watumie vyakula vya asili ya nyama kwamba wafupishwe maisha yao ya dhambi. Unadhani kwa nini watu wameugua magonjwa ya hatari hatari yanaitwa ni lifestyle diseases, cancer, diabetes, magonjwa hatari sana. Hayo yote ni madhara ya dhambi. Mpango wa Mungu ulikuwa ni kwamba watu wake walioumbwa kwa mfano wake waishi wakiwa wanaishi kulingana na mpango wake, warudi Edeni. Na ndipo kwamba lengo la Mungu hata katika kipindi hiki tunapokaribia historia ya ulimwengu kufungwa, God is taking us back to Eden. Aturudishe back Edeni, ili kwamba tunapoingia kwenye ulimwengu mpya, yale mawazo tuliyokuwa nayo, yale mazoea tuliyokuwa nao, kwamba tuwe tumerudishwa katika, tumeumbwa upya katika sura ya Mungu. Hayo yote ni madhara ya dhambi. Ndiposa kwamba hakuna kitakachoweza kuingia mbinguni kilicho kinyonge. Tungekuwa tunaishi kulingana na mpango wa Mungu, tungekuwa na nini? Na furaha katika maisha yetu. Kwa maana wamtumainio Mungu, wanaoishi kwa imani, wenye haki, ni kama mlima Sayuni ambao hawezi ukatikiswa kwa namna yoyote ile. Zaburi 125. Kristo aliteseka mauti iliyokuwa yetu. Mshahara wa dhambi ni mauti. Na mauti gani? Mauti ya milele. Unaposoma kitabu kile cha Warumi 6:23, sema ya kwamba mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Maisha ya kwamba mshahara wa dhambi ni mauti, mauti iliyokuwa ya kwetu ambayo Kristo aliteseka, hiyo mauti ilikuwa ni mauti ya milele. Ndivyo maandiko yanaandika kwamba hakika siku mtakayokula hakika mtakufa, na kifo kiliujilia ulimwengu kwa njia hiyo, na mwenye dhambi hatimaye ataweza kuangamizwa na atapotea, yaani kwamba atakufa milele. Lakini wanaona kwamba Kristo aliteseka mauti iliyokuwa yetu. Hiyo mauti iliyokuwa yetu siyo mauti ile ambayo ni ya siku tatu. Tunaanza na kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza 11, Wakorintho wa kwanza 11 24 hadi 26.
Naye akiisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kula akakitua kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Maana kila mlapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Nisome kwa Kiingereza hapa, King James Version. Kuna kauli muhimu sana hapo, naomba tuweze kuitoa hapo kuhusiana na kile ambacho tunajifundisha. Wakorintho wa kwanza 11 tuanzie 24. King James Version. And when he had given thanks, he brake it and said, Take, eat, this is my body, which is broken for you. This do in remembrance of me. Chukua mle, huu ndio mwili wangu uliovunjwa kwenu kwa ajili yenu. This do in remembrance of me. Fanyeni hii kwa ukumbusho wangu. After the same manner, baada ya kufanya hivyo, he took the cup, alichukua kikombe, when he had supped, saying, akisema, this cup is the New Testament in my blood. Kikombe hiki ni cha agano jipya, agano jipya la damu. This do you, fanyeni hivi, as often as you drink it, kila mara mnapotumia kwa ajili ya ukumbusho wangu. Alafu 26, for as often as you eat this bread, yani katika 26 tulisema kwamba maana kila mlapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Tunaposhiriki meza ya Bwana tunatangaza mauti yake hadi atakapofanya nini? Hata ajapo. Swali la msingi hapo, baada ya kufa kule msalabani, mwana wa Mungu alifufuka siku ya tatu. Kule msalabani alikufa mauti ya nini? Mauti inaitwa the second death, ama mauti ya milele. Ni namna gani alikufa mauti ya milele? Na katika mauti ya milele tunajua kwamba kuna tumaini la kufufuka. Ila alipokufa msalabani, siku ya tatu alifufuka. Na basi ni mauti gani tunayoendelea kutangaza hadi ajapo? Na tunajua kwamba alifufuka kule baada ya siku ya tatu. Ni kwamba hapa tunatangaza mauti yake ya milele kwa njia gani? Kuna mauti aliyokufa ambayo tulistahili kufa. Na mauti aliyokufa ni gani? Sasa hapo inaturudisha kwa mauti ya nani? Mauti ya Mungu katika hali ya juu kabisa. Naposema hivyo ni kwamba ili aweze kuja ulimwenguni, ili aweze kufanya makutufikia, kufanya iwezekane tushinde dhambi, alipitia kitendo cha nini? Kuzaliwa katika sura nyingine. Mtu wa Mungu alizaliwa katika sura nyingine, maana kwamba Paulo anaelezea kwamba aliyekuwa yuna namna ya Mungu ilibidi ajinyenyekeze, afanyike mtumwa kusudi adhihirishwe katika mwili, hatimaye afe kule msalabani. Kitendo hicho kinakuambia kwamba amekufa katika hali yake ya kwanza ya kuwa. Hali yake ya kwanza ya kuwa ilikuwa ni nini? Uungu safi, yani pure divinity.
Katika hali yake ya uungu safi, pure divinity, kuna mambo yaliyofanyika kupitia kwa maisha yake. Ule uzima wake. Uzima wake ni nini? Waweza ukasoma kitabu cha Wagalatia, si Wagalatia, kitabu cha Mambo ya Walawi. Mambo ya Walawi, Leviticus 17, Leviticus 17, 17, 10, 17, 11. Kwa kuwa uhai wa mwili u katika damu, nami nimewapa hiyo ninyi hiyo damu juu ya madhabahu, ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu, kwani ni hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa sababu ya nafsi. Uhai wa mwili u katika damu, naye ametupa damu hiyo. Damu hiyo tuliyopewa ni nini? Damu tuliyopewa, damu ambayo ametupatia ni nini? Maandiko yanajieleza. Kitabu cha Ibrania 9, Ibrania 9, Ibrania 9:14. Basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Basi ni kwamba damu ambayo imetolewa kusudi iweze kutupatanisha au kutusafisha au kututakasa ni nini? Ni Roho wa milele. Roho wa milele ni damu ya Kristo, ni asili ya ndani. Asili ya ndani ya nani? Ya Baba na Mwanawe, uzima wao. Ndiposa kwamba uzima wa Baba, uzima wa Mwana ni kitu gani Kristo amekifanya? Ametoa uzima wake. Na ndiyo maana kwamba aliyetoa uzima wake, kutoa uzima wako maana yake kwamba umekufa. Hiyo ni aina ya mauti. Uhai huu katika damu. Sasa kama umetoa uhai wako, ukitoa uhai wako ubaki tena kuwa hai. Umetoa uhai wako kusudi uwaridhishe wale ambao umewafia, wale wanaokupokea. Sasa yeye alipotoa uhai wake, alipotoa uzima wake, ni kipi kimefanyika? Ametoa uzima wake, yaani uzima wake ni nini? Ni Roho Mtakatifu. Hebu tusome kwanza hapo Tito 3 ili tuweze kuunganisha. Tito 3:5 hadi 6. Aha, Tito 3:5. Si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi, bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa, kwa kuzaliwa kwa pili, kwa kufanywa upya na Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu ambaye alitumwagia kwa wingi kwa njia ya Kristo Mwokozi wetu. Tunapokea Roho Mtakatifu kwa njia ya nani? Kristo Yesu Mwokozi wetu. Ni matokeo ya kafara aliyoifanya. Na sasa hapo tunakuja kuona kwamba kwa vile ambavyo tumesoma hapa, tumekuja kuona kwamba yeye ametoa uzima wake. Uzima wake huo ndio uzima uliokuwa wake. Unaposoma kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote, Desire of Ages, ukurasa wa 25, Nasema kwamba aliteseka mauti iliyokuwa yetu kusudi tuweze kupokea uzima uliokuwa wake. Mauti iliyokuwa yetu ni mauti ya milele, siyo mauti ya siku tatu, rafiki yangu. Ni mauti ya milele kusudi tuweze kupokea uzima uliokuwa wake. Uzima uliokuwa wake, yani wakati uliopita, uzima uliokuwa wake ni nini? Ni Roho Mtakatifu. Ndiyo maana unaposoma kile kitabu cha Manuscript Releases, volume yake ni ya 14 ukurasa wa 23 aya 3, nakuja kuona kwamba baada ya kupaa kwake alikuwa ametamka kwamba baada ya kupaa kwake angemtuma msaidizi mwingine, Roho Mtakatifu. Huyu mfariji ni nani? Ni yeye mwenyewe akiwa amevulishwa nafsi ya nini? Ubinadamu. Alafu tena ukisoma kitabu cha Review and Herald May 19, 1904 ukurasa wa 42 aya yake ni ya kwanza hadi 3, inasema kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi ya uzima wake. Nafsi ya uzima wake, the soul of his life. Na ndiye kwamba alianza kujitegemea lini? Wakati alizaliwa katika sura nyingine. Wakati alizaliwa katika sura nyingine, maana kwamba ndiposa aweze kuja katika mwili, aweze kufanyika mwanadamu, aliachilia uzima wake, na uzima wake aliyouachilia, aliachilia na mwili wake wa kiroho kwenye hema takatifu. Hajakuja na ule mwili wake wa kiroho. Hilo ni jambo la kwanza la kuzingatia na ni la maana sana. Ni kwa nini hajakuja na mwili wake wa kiroho? Jambo lingine, aliachilia uzima wake, Roho wake Mtakatifu. Na jambo lingine, zile sifa zinazofanyiza kwamba yani aweze kuwa kila mahali, aliziachilia pia, akaja katika mwili wetu hapa ulimwenguni. Na kule msalabani, kumbuka kwamba ameishi sasa hapa kama katika hali yetu, akiwa anamtegemea Baba yake katika kila hali. Anapofika kule msalabani sasa, pambano linaenda kufika mwisho katika hapo ulimwenguni, shughuli aliyokuwa anaifanya, alipokabidhi roho wake mikononi mwa Baba yake, na kwamba aseme kwamba imekwisha, yani kumaanisha kwamba kuendelea kitendo cha msalaba beyond that point, hangeweza tena kurudia hali yake ya kwanza ya kuwa. Hali yake ya kwanza ya kuwa ilikuwa ni uungu safi, pure divinity katika hali hiyo. Lakini baadaye sasa katika kitendo cha msalaba na kuendelea, ni kwamba sasa hapo anamiliki asili mbili, ubinadamu uliotukuzwa, ubinadamu wake alivyokuja hapa kwamba ubinadamu wake baadaye kwamba umetukuzwa, na jambo na asili nyingine ama nafsi nyingine ni gani? Ni Holy Ghost. Holy Ghost ni survival of Christ. Survival of Christ imetokana nini? Kwamba mauti yake kule mbinguni kwenye hema takatifu, hayo ndiyo yalikuwa mauti ya kwanza. Mauti ya kwanza alifanya kafara kwenye hema takatifu. Bila hiyo kafara, inamaanisha kwamba hatungekuwa na zawadi ya juu kabisa. Na hiyo ndiyo mauti ambayo aliteseka. Mauti iliyokuwa yetu ni kufa milele. Kwa nini? Sheria iliyokuwa imevunjwa ilikuwa kubwa sana kiasi kwamba ilihitaji maisha ya aliye sawa na Mungu katika kila hali, na kulikuwa na mmoja tu ambaye alikuwa sawa na Mungu katika kila hali, ambaye ni nani? Only one being in the universe. Who was he? Jesus Christ, the divine Son of God. Yeye peke yake ndiye aliyekuwa sawa katika kila hali. Sheria basi, uvunjaji wa sheria ulikuwa unahitaji maisha ya aliye sawa na Mungu. Maisha ya malaika hayangefanya vile. Basi tunakuja kuona kwamba ndio maana ilibidi kwamba aweze kuja katika mwili wetu, athibitishe ya kwamba kutokana na matokeo ya kafara ambayo nimeifanya, wanadamu wataishi washinde dhambi. Watashinda dhambi kwa msaada ambao umetolewa. Msaada huo umetolewa kwamba kwa kumwangalia Kristo ambaye ndiye tumaini la uokovu wetu, tuweze kushinda dhambi. Ndio maana Wakolosai 1:26-27 Siri iliyofichwa kwa muda mrefu ni tumaini kuu la wokovu, Kristo ndani yenu, yaani Kristo ndani yetu. Kwa namna gani? Ukisoma Wagalatia 4:6, Mungu amemtuma Roho wa mwanaye ndani yenu aliaye Aba, yaani Baba. Roho wa Kristo ndiye aliye ndani yetu. Aliye ndani yetu si mwingine bali ni uzima, Roho wa Kristo aliyoutoa kama kafara kwetu. Basi kitabu cha Wakorintho wa kwanza 11:24 hadi 26 inatuelezea vizuri kabisa kwamba tunaendelea kutangaza mauti yake hata ajapo. Hatungekuwa tunaendelea kutangaza mauti yake hata ajapo ikiwa hajafufuka. Yaani ikiwa alifufuka. Alifufuka katika hali yake ya nini? Ile uungu, katika hali yake ya uungu. Yaani kama Mungu, mauti ya Mungu, kama tuseme hivyo sasa. Mauti ya Mungu. Mungu, je, Mungu anakufa? Mbona yeye alikufa? Ni namna gani basi hivyo? Na hapa ndipo wengi wamekosea wanaposema kwamba alikufa, iliwezekana afe kwa sababu yeye alikuwa ni nani? Alikuwa ni mdogo kwa baba yake. Yaani kwamba haingewezekana baba afanyike kama vile Yesu alipitia hizo process akuja hapa duniani, pasipo kuelewa ni kitu gani kimefanyika hapa katikati. Hicho ni kitendo cha kumdhalilisha Kristo. Ama nirudie hapo. Wale wanaosema ya kwamba alikufa msalabani ama alikufa, iliwezekana afe kwa sababu, yani kwa sababu alikuwa mdogo kwa nani? Kwa baba yake. Kwamba ingewezekana baba achukue nafasi hiyo ili kwamba apitie process ya incarnation afe. Hiyo itakuwa ni makosa. Kwa nini? Aliachilia uungu wake ndiposa aweze kuja. Bila kuachilia uungu wake haingewezekana aweze kuuliwa. Sasa kama malaika mwenyewe, utukufu ule malaika alionao, wanadamu wanazimia, wanaanguka na kuwa kama wafu. Je, utukufu wa mwana wa Mungu ungekuwa ni wa aina gani? Yaani aliachilia uungu wake, aliachilia utukufu, kila kitu aliviachilia, akaja katika mwili, akazaliwa katika mwili. Na kitendo hicho kinakuambia kwamba kuna mambo tunastahili kujifunza na hata zaidi. Mauti tunayoendelea kuyatangaza hata milele ni mauti ya nani? Mauti ya katika hali yake ya uungu. Mwili wake wa kiroho aliuvunja kwenye hema takatifu. Ule mwili aliouvunja kwenye hema takatifu ndiyo mwili tunaoshiriki kwenye meza ya Bwana. Damu ambayo alimwaga damu yake, damu yake ni nini? Ni Roho Mtakatifu, uzima wake aliyouachilia. Uzima huo, damu yake ndiyo kwamba Roho Mtakatifu kila wale wanaompokea anawapa uwezo wa kufanyika wana wake. Tunakuaje wana wake, watoto wake? Tunakuwa watoto wake kutokana na kwamba tunapatiwa zawadi ya Roho Mtakatifu. Unapopokea zawadi ya Roho Mtakatifu, hautaendelea tena kutenda dhambi, bali utakuwa na nguvu ya kukusaidia kumpinga nani? Shetani, kuishi maisha matakatifu, na ndilo lengo letu. Wewe inamaanisha kwamba kutoshinda kwetu dhambi ni kwa sababu hatujaweza kudhamini zawadi hiyo iliyotolewa, hatujaweza kuelewa mauti aliyokufa nani? Kristo. Aliteseka mauti gani? Inakuja kukuambia vizuri kwamba kule msalabani ubinadamu ulikufa, uungu haukufa. Basi kama uungu haukufa, yamaanisha kwamba deni lilihitaji kulipwa na mauti. Damu iliyokuwa inahitajika imwagike kusudi iweze kuleta upatanisho ni damu ya aliye sawa na Mungu, siyo damu ya mwanadamu. Na tena inakuja kukuambia kwamba ni vema tuweze kuwa na mtazamo sahihi, asili ya ubinadamu wake, ubinadamu wake ulikuwa ni wa aina gani. Tena tukiweka ubinadamu wake unakuwa ni wa mbali na kwetu, yamaanisha kwamba hatuna tumaini la kushinda dhambi. Tutahitaji nguvu zaidi, tutahitaji kitu fulani zaidi, tutahitaji kuwa wa namna fulani unique, ili kwamba tuweze kushinda dhambi. Lakini alituambia kwamba tunaweza tukashinda dhambi kama alivyoshinda dhambi, kwa sababu alikuja kama kwa mwili wa kwetu. Alizaliwa kwa manaka, alizaliwa na nani? Holy Ghost alikuja juu ya nani? Yaani nguvu zake aliye juu zilimfunika Maria. Matokeo ni mtoto Yesu alizaliwa, akakulia kule Bethlehem, baadaye alipobatizwa akaendelea na kazi yake kwa miaka 3.5, na hatimaye akaangikwa kule msalabani akiwa na miliki asili mbili. Asili mbili alizozimiliki hapo, tutakuja kuangalia kwamba asili alizozimiliki mbili inadhihirika katika maandiko matakatifu. Kitabu ni kile cha Yohana Injili 3:13. Yohana Injili 3:13, kwamba alipomwambia Nikodemo ya kwamba hakuna aliyepaa mbinguni ila aliyeshuka kutoka mbinguni, hata mwana wa Adamu aliye mbinguni. Kwa Kiingereza inaweka vizuri katika King James Version. Kiswahili hakijaweza kutoa maana sahihi. Anaposema hivi alikuwa anajirejelea. Kwa mfano, tuweze kuangalia hapa kwenye Roho ya Unabii inapozungumzia swala hilo. Roho ya Unabii inasemaje kuhusu hilo fungu? The Son of Man, natoka kwenye kitabu cha The Son of Man which is in Heaven. Unaweza ikaipata kwenye Bible Commentary, Bible Commentary, SDA Bible Commentary, SDA Bible Commentary, volume yake ni ya 5, volume ya 5, SDA Bible Commentary volume ya 5, ukurasa wa 1129, 5 BC 1129 paragraph 3, 1129 paragraph 3, aliposema kwamba though Christ humbled himself, paragraph yake ni ya 3, though Christ humbled himself to become man, ingawa Kristo alijinyenyekeza na kufanyika mwanadamu, the Godhead was still his own, uungu bado ulikuwa wake. His deity could not be lost while he stood faithful and true to his loyalty. Uungu wake haungepotea wakati aliposimama na kuwa mwaminifu. Surrounded with sorrow, suffering and moral pollution, despised and rejected by the people to whom had been entrusted the oracles of heaven. Akiwa amezungukwa na huzuni, mateso, machafuko, akiwa amedharauliwa, kukataliwa na watu ambao walikuwa wamepewa hazina kubwa za mambo ya mbinguni. Jesus could yet speak. Hebu sikiliza hapo. Jesus, Yesu, could yet speak of himself as the Son of Man in heaven. Yesu angezungumza kuhusu mwenyewe ama kujihusu yeye mwenyewe kama mwana wa Adamu aliye mbinguni. Angeweza kujirejelea kama mwana wa Adamu aliye wapi? Mbinguni. He was ready to take once more his divine glory when his work on earth was done. Alikuwa tayari kwa mara nyingine kuchukua utukufu wake wa kimungu wakati kazi yake ya ulimwengu ilipokuwa imekamilika. Sasa hapo inakuambia vizuri kwamba kazi yake alipoifanya na kusimama hapa na kuwa mwaminifu, alikuwa tayari tena baada, unajua kule msalabani niliposema kwamba roho yangu naikabidhi mikononi mwako, alirejesha kwamba uzima wake mikononi mwa Baba yake kusudi aweze kuturidhisha Ndiyo maana aliambia wanafunzi wake ya kwamba nitaenda nitamuomba Baba yangu awape msaidizi mwingine, yaani awape uzima wangu, awape Roho wangu Mtakatifu, Holy Ghost. Bila huyo hatuwezi tukashinda dhambi, na ndiyo inarejelewa kama asili ya kimungu ya mwana wa Mungu, Roho Mtakatifu, nafsi ya tatu katika uungu, ambayo imetokana nini? Na kafara ya Kristo. Yaani bila kafara hiyo huo uzima hauonekani. Bila kafara nafsi ya tatu ya katika uungu haina maana. Bila kafara haina maana. Na kila ambacho kinafunikwa ni nini? Ni kafara aliyoifanya mwana wa Mungu. Na ndiyo maana tunaendelea kutangaza mauti yake hata ajapo. Kwa hivyo mauti tunayoyatangaza ni kwamba hali yake ya kwanza ya kuwa ilikuwa ni uungu safi, lakini baadaye maisha ya kuendelea baadaye ni maisha ya aina gani? Ubinadamu haukuwepo. Ubinadamu umekuwa baadaye kwamba umeumbwa. Ubinadamu wa Kristo umeumbwa, yaani una mwanzo. Mwanadamu yeyote ambaye ameumbwa ana mwanzo, na ndio maana kwamba na yeye alifanyika mmoja wa familia hii kwa mujibu wa maandiko. Ndiyo maana katika kitabu cha Timotheo wa kwanza 2:5 kwamba kuna mwanadamu Yesu Kristo ambaye ni mpatanishi wetu. Ni mauti ipi iliyokuwa yetu? Tumeona hapo kwamba ni mauti ya milele. Ukisoma kitabu cha Ezekieli 18:4, ukisoma maandiko ya awali 218 inakwambia kwamba mauti iliyokuwa yetu ni mauti ya milele. Mauti ya mwenye dhambi ni kwamba atakufa milele na hakuna kufufuka tena. Ndiyo mauti aliyoyachukua nani? Kristo mwana wa Mungu. Na sasa mwili wake wa kiroho aliouvunja, uzima wake ambao aliuachilia, yamaanisha nini sasa? Alisema kwamba sitashiriki nanyi tena mpaka nini? Ulimwengu ujao, katika ufalme wa Baba yangu, akiwa na maana kwamba sisi wale ambao tunampokea, mimi na wewe, wale ambao tunaidhamini kile ambacho amekifanya, tunapokea uzima wake. Anatupatia uwezo wa kufanyika watoto wake, wana na binti za Mungu. Katika hali hiyo, mwili wake aliouvunja kwenye hema takatifu anaurejeshaje ama anausimamishaje tena? Anaurejeshaje tena? Kwa maana aliposema ya kwamba nitalibomoa jengo ama hekalu hili, na baada ya siku tatu, katika siku ya tatu nitafanya nini? Nitalijenga tena. Yaani hiyo pamoja na kwamba ilikuwa inamaanisha kwamba alikuwa anazungumzia mwili wake kule wa msalaba, kwamba baada ya siku ya tatu atafufuka tena. Zaidi ya maana yake ni kwamba ataurejesha mwili wake, hekalu lake, katika siku ya ngapi? Siku ya tatu. Ikimaanisha nini? Alipokuja hapa duniani kule msalabani, alipo kafara ya kwamba amekufa kule msalabani ilikuwa imehitimisha miaka 4000. Na katika hiyo miaka 4000 tunakuja kugundua kitu kimoja kule kwamba unapoangalia ulimwengu huu, kwanza tukirudi nyuma, mwanadamu, yani kwamba uumbaji umefanyika kwa siku 7. Siku 6, siku ya 7 pumziko. Sasa ukombozi nao je? Ukombozi unafanyika kwa siku ngapi? Siku 6. Lakini sasa katika siku hizi 6 inakuja kutuletea kwamba kwa mujibu wa kitabu cha Petero wa kwanza, Petero wa pili 3:1-8, kwa Mungu siku moja ni sawasawa na miaka 1000. Kwa Mungu siku moja ni sawasawa na miaka 1000. Sasa katika ukombozi inachukua muda wa miaka 6000 tangia dhambi ifanyike kule kwenye ama ifanyike wazazi wetu wa kwanza waanguke kwenye bustani ya Eden. Itagharimu miaka 6000 kwa ajili ya ukombozi. Yaani siku moja sawa sawa na miaka 1000. Sasa siku moja kwa siku sita, sita mara 1000 ni miaka 6000. Miaka 6000 ndiyo miaka ya ukombozi. Hiyo sasa inamaanisha kwamba alipokuja hapa duniani ilikuwa imetimia, ama alikuwa amekuja wakati wa kipindi cha nini? Mwaka wa 4000 wa ukombozi. Kumaanisha kwamba ikiwa imesalia miaka mingapi? Miaka 2000. Hiyo miaka 2000 alipokufa kule msalabani, imesalia miaka 2000 kwa ajili ya ukombozi. Na hapo ndipo alisema kwamba siku ya tatu nitalijenga hekalu hili. Na ndiyo maana ya kwamba siku ya tatu inaanzia wapi? Baada ya miaka 2000. Miaka 2000 ikiisha, inamaanisha kipindi cha ukombozi kimefikia mwisho. Sasa kama kipindi cha ukombozi kimefikia mwisho, tunapoingia siku ya kupumzika ambayo ni siku ya saba, ambayo ni sawasawa na ile sabato iliyopumzikwa kule kwenye baada ya uumbaji, kuna ile siku ya mwisho ambayo ni siku ya saba, ambayo ni ile sawasawa na ile miaka 1000. Miaka 1000 ya the millennium, inaitwa the millennium, sabato ya millennia, miaka 1000. Hapo ndipo wale wote ambao wameweza kupata kibali ama waweza kuingia kwenye malango ya mbinguni, wale ambao wameokolewa, wale ambao wamekombolewa, kwa sababu kutakuwa na vitengo mbalimbali. Si wote ambao watafikia kiwango kilicho sawa, hasa wale ambao ni watakatifu 144,000, 144,000, wao wanakamilika hapa duniani kabla mlango wa rehema hujafungwa. Wanakamilika. Ndugu yangu na dada yangu, kama unatafuta kuwa miongoni mwa watakatifu 144,000, yaani dhambi kwako lazima ikome kabisa. Manake kwamba uvae kitani nzuri au kitani nguo safi, ndiposa Baba atakapoangalia kutoka mbinguni aone tabia ya mwanaye ndani yako, amuone Kristo ndani yetu bila doa lolote. Standard yao iko juu, kiwango yao iko juu. Ndiposa hapo ndipo sasa Mungu atakuwa anamwambia shetani, je, umemwona wapi mtumishi wangu mwaminifu, watumishi wangu? Hapa ndipo, hapo ndipo ataweza kumjibu kwamba hapa ndipo penye subira ya watakatifu. Hawa ndio wazishikao nini? Amri za Mungu na imani ya Yesu. Hawana mawaa. Naona zile sifa za Ufunuo 14. Ehe. Hawana mawaa, ni wasafi. Hao ndio bibi harusi wa Kristo. Bibi harusi wa Bwana nani? Wa bwana harusi. Yesu bwana harusi, nao ni bibi harusi. Alafu kuna wanawali. Kuna wanawali wenye busara. Wanawali wenye busara wako hapo. Na kuna wale wageni waalikwa ambao watakuja kutoka makanisa mengine wakati wa kilio kikuu. Haya makundi yote yapo. Ndiposa kwamba katika ule mwaka wa Sabato ambao ni ile miaka ya 1000, nao watafundishwa waweze kufikia kimo kinachofikia kimo, yani kimo cha Kristo, wafikie ukamilifu katika hali hiyo, kimo cha Kristo. Yaani mfano ni kama vile mwizi msalabani. Mwizi msalabani angeachwa aendelee kuishi, kuna mambo ambayo hakuwa amejifunza. Ndiposa kwamba tuweze kuelekezwa katika kweli zote, aelezewe hata mambo ya ukombozi, aweze kuelewa kila kitu. Na kuna wale ambao wataweza kuokolewa katika hali hiyo, hawajafikia uelewa ama ukamilifu wa hali hiyo. Kulingana na ule ukweli walioupokea, walikuwa waaminifu, wamekubalika kuingia mbinguni, lakini lazima wafikie kimo cha Kristo. Ndiyo maana yake kwamba siku ya tatu atalijenga tena. Sasa hekalu lake alilolivunja, pamoja na lile kwamba msalabani baada ya siku ya tatu alifufuka, na bado hekalu lake, mwili wake ule wa kimbinguni aliyokuwa nao, anaurejeshaje? Ni kupitia kwa watakatifu wake. Sisi tutakuwa ni mahekalu ya Roho Mtakatifu, tukijenga upya mwili wa Kristo, yeye akiwa ni kichwa, sisi tukiwa ni nini? Sisi tukiwa ni viungo. Aliteseka mauti iliyokuwa yetu, kusudi tuweze kupokea uzima uliokuwa wake. Tunaendelea kutangaza mauti yake hata ajapo. Mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Mauti ya nini? Ya milele. Mshahara wa dhambi ni mauti, na mauti ya milele. Kutoa tiba ya dhambi, uzima uliokuwa wake ni Roho Mtakatifu, ili tuweze kupokea uzima ule ambao ulikuwa wake. Mauti ya kwanza ya mwana wa Mungu ilikuwa wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine. Ndio maana kwamba Yesu huyu tunayemjua leo hii kwamba mwana wa Mungu amekufa mara mbili. Mauti ya kwanza ni kwenye hema takatifu alipofanya nini? Alipoachilia uzima wake, akaachilia mwili wake wa kiroho, yaani katika hali yake ya kuzaliwa katika sura nyingine. Tukisema hivyo, kuzaliwa kwake katika sura nyingine, hiyo ni mauti. Hiyo ndiyo mauti yake. Na mauti ya pili. Na katika mauti hiyo alikuja kufufuka, kwamba yani sawa sawa na kwamba ameenda usingizini. Katika hali hiyo hakupotea tu kwamba ametokomea na amepotea hivyo. Malaika wangeshangaa kwamba mambo yameendaje, kwa sababu alikuwa na mwili wa kiroho, alikuwa katika hali hiyo. Sasa ndiposa aweze kuja, aweze kuonekana tena kama mtoto hapa Bethlehem. Ni kipi kilifanyika? Ilikuwa ni hatua za kuzaliwa katika sura nyingine. Na mauti nyingine kule msalabani ndiye ilikuwa mauti ya pili. Alikufa mauti ya pili, kwamba amekufa kule kukonfamu ya kwamba sasa ameachilia uzima wake. Yaani ni sawa sawa na ni rubber stamp, muhuri ya kwamba hawezi tena akarejea ule uzima wake wa kwanza. Lakini ukisoma kitabu cha Pambano Kuu ukurasa wa 347 ya pili, asema ya kwamba kabla ya msalaba, hata kule alipokuwa anaomba akatokwa na jasho kama vile tone la damu. Yaani kwamba alikuwa na uwezo wa kuachilia, wa kuachana na mambo ya hiyo mipango ama process ya ukombozi. Akafanya nini? Akaweza kuprocess arudi hali yake ya kwanza ya kuwa. Lakini baada ya kile kitendo kusema kwamba imekwisha, hangeweza tena kurudia ile hali. Na hiyo ndiyo ilikuwa ni kwamba sasa milele zote hawezi tena akatumia ule uzima wake, Roho wake Mtakatifu, bali hatimaye aliuachilia kusudi tuweze kupokezwa sisi asili yake ya kimungu. Asili yake ya kimungu anatupatia, tunarithi asili yake ya kimungu, uzima wake. Alikufa kusudi tupokee. Ndiyo upendo mkubwa wa namna hiyo. Yohana Injili 15:13. Alikufa kusudi tuishi. Alafu kwa ajili tena ya ukombozi, yaani ukombozi manake ya kwamba kama Adamu walishindwa kukidhi mahitaji ya muumbaji wao, kama walishindwa kuwa waaminifu, alifanyika kama mmoja, kama mwanadamu halisi, kama vile Adamu walikuwa, ili sasa yeye alikuja baada ya nini? Ya dhambi, mwili ambao ni si kama ule ambao haukuwa na dhambi, bali alikuja na mwili wa nini? Wa dhambi, lakini hakutenda dhambi. Sasa katika hali hiyo alishinda, alionyesha kwamba inawezekana katika hali hii mwanadamu aishi bila kutenda dhambi. Na ndiyo maana kwamba kule msalabani ubinadamu ndio ulikufa, uungu haukufa. Yaani hiyo ilikuwa ni kafara nyingine. Damu ya mwanadamu kule msalabani nayo ni ya muhimu. Kwa sababu gani? Hiyo unaweza ukasoma kwenye kitabu cha Kolosai, Colossians, Wakolosai 1:20.
Na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake, akiisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake, kwa yeye, ikiwa ni vitu vilivyo juu ya nchi au vilivyo mbinguni. Basi hapa tunakuja kuona ya kwamba damu yake pia kule msalabani, kwamba damu ya mwanadamu naye ilikuwa ni muhimu. Kwa sababu gani? Ni kwa njia hiyo ambapo kwamba dhambi zote za ulimwengu ziliwekwa juu yake, ziliwekwa juu yake kwa ajili ya nini? Ya ukombozi. Kukombolewa, ndiyo tumekombolewa, yani wote. Alikufa kwa ajili ya wanadamu wote, wote wamekombolewa, ila si wote wanaookolewa. Wote wamekombolewa, lakini unapokuja kwa suala la kwamba kuokolewa, kutakaswa, ni mmoja mmoja. Utakapokubali kile kitendo, utakapokubali kitendo ambacho amekufanyia, ndipo unapata nguvu ya kushinda dhambi. Ameandaa njia, lakini tutakubali kafara aliyoifanya, zawadi aliyoitoa tunaikubali? Wote wamefiwa kule msalabani, wamekombolewa wote, lakini sio wote wanaookolewa. Ni wale tu wanaopokea na kukubali hiyo zawadi ambayo imetolewa. Wanaokolewaje? Kwa njia ya Roho wake Mtakatifu, uzima wake. Ukipokea uzima wake unapata nguvu ya kushinda dhambi. Yaani ikimaanisha kwamba kila mtu ako na sehemu ya kufanya. Tiba ya dhambi imetolewa, na kwamba mauti ya kwanza ya mwana wa Mungu ilikuwa wakati wa kuzaliwa kwa katika sura nyingine. Kisha aliuridhisha uzima na Roho wake Mtakatifu na Roho kwetu kwa makusudi mawili: kutoa tiba. Tiba imetolewa ya dhambi kwa kutupatia sisi asili ya uungu. Ametupatia asili ya uungu, yaani uzima na nafsi ya Roho wake Mtakatifu, ambayo aliiweka kando milele kama zawadi inayouisha kwetu ili kuturejesha katika sura ya Mungu. Katika sura ya nani? Ya Mungu. Tusome kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo ni Genesis, Mwanzo 1, Mwanzo 1:26. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, wa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Yaani kwamba mwanadamu aliumbwa kwa mfano wa Mungu. Adamu aliumbwa kwa mfano wa Mungu, in the image of God. Aliumbwa kwa mfano wa nani? Kwa mfano wa Mungu. Ila kilichofuatia ni nini? Kilichofuatia ni nini? Pamoja na kwamba tuliumbwa kwa mfano wa Mungu, mwanadamu aliumbwa kwa mfano wa Mungu. Alafu sasa tuangalie Mwanzo 5:3. Mwanzo 5:3. Adamu akaishi miaka 130, akazaa mwana kwa sura yake, kwa mfano wake, akamwita jina lake Seti. Adamu ambaye ni mwanadamu wa kwanza aliumbwa kwa sura ya Mungu, lakini baada ya matokeo ya dhambi, kinachofuatia mwana wa Adamu anazaliwa kwa sura ya Adamu. Sura ya nini? Ya dhambi. Na ndicho ambacho Kristo anakifanya. Ametoa tiba ya dhambi ili kwamba zawadi hiyo iweze kutuletea uishwaji, ili kuturejesha katika sura ya Mungu, ile sura ya Mungu iliyopotea.
Tunairejeshewa kupitia kwa zawadi ya Kristo ambayo ni nini? Uzima wake, asili yake ya kimungu. Na jambo lingine, kutimiza mshahara wa dhambi ambao ni mauti ya milele. Mauti ambayo ilikuwa yetu ni mauti ya milele. Basi aliteseka mauti iliyokuwa yetu kusudi tuweze kupokea uzima uliokuwa wake. Uzima uliokuwa wake ni Roho Mtakatifu. Ni Roho Mtakatifu. Uzima uliokuwa wake ni Roho Mtakatifu. Kristo alitamka kwamba baada ya kupaa kwake angetuma kwa kanisa lake kama zawadi ya juu sana mfariji ambaye angechukua nafasi yake. Mfariji huyu ni Roho Mtakatifu, nafsi ya uzima wake, hitaji kuu la kanisa lake, nuru na uzima wa ulimwengu. Kwa njia ya Roho wake Kristo hutuma mvuto wa kupatanishwa na nguvu ambayo huondoa dhambi. Katika zawadi ya Roho, Yesu alitoa kwa mwanadamu kitu kizuri sana ambacho mbingu zingepata kutoa. Roho alitolewa kama wakala anayeuisha, na bila huyu kafara ya Kristo isingekuwa na maana yoyote. Kwa njia ya Roho ndipo moyo unafanywa kuwa safi. Kupitia Roho muumini huwa mshirika wa asili ya kimungu. Kristo ametoa Roho wake kama nguvu ya kimungu kushinda tabia za kurithi na mazoea ya uovu, na kuweka tabia yake mwenyewe kwa kanisa. Yaani na kuweka tabia yake mwenyewe kwako na kwangu. Tabia yake yeye mwenyewe ndiye anayeiweka ikiwa utamkubalia, kwa mujibu wa kitabu cha Ufunuo wa Yohana 3:20. Ako mlangoni anabisha, utamruhusu aingie? Roho ananong'ona na wewe, utamruhusu aingie? Atakapoingia ndipo ataweza kutubadilisha tuwe na tabia ya kimungu. Basi Mungu aweze kuwabariki tunapoendelea kutafakari hayo. Ni mambo ambayo ni ya muhimu na kuendelea kujifunza na kuyatafakari. Ni ya msaada sana kwa wale ambao wanaishi kipindi hiki cha mwisho na wale ambao wako na tumaini la kuingia kwenye ufalme ambao unakaribia sana. Hatuna muda mrefu hapa duniani, muda tulio nao ni mchache sana. Mbona kitabu cha Warumi 13:11 kuna onyo kali sana linatolewa kule. Jamani, usiku umeendelea sana, mchana umekaribia. Basi yavueni matendo ya uovu, matendo yoyote ya uovu tukayavue na tumvae Kristo. Ile siku isije katujilia kama mwivi, bali tuweze kuwa makini. Mungu azidi kuwabariki na azidi kuwa pamoja nanyi hadi tena katika kipindi kitakachofuata. Jina lake na lizidi kupewa sifa kwa kweli hizi na kwa wale ambao watazidhamini na kuendelea kuzifanyia kazi. Amani ya Bwana izidi kuwa pamoja nanyi. Basi tuweze kumaliza kwa njia ya ombi. Uhimidiwe Baba wetu na Mungu wetu wa milele, kwa sababu watupenda, unatupenda upeo. Hakuna mambo ya muhimu ambayo umekosa kutufunulia yaliyo muhimu kwetu. Tunaomba ututakase na damu ya Kristo iliyomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi zetu. Hakika tunakushukuru kwa sababu kwa njia ya Kristo tumeweza kupata tumaini la kufikia tena utakatifu, kwa sababu zawadi kuu imetolewa, uzima wa Kristo, ili kwamba tuweze kuwa washirika wa asili ya uungu. Imebaki kwetu sasa kila mmoja wetu kuchukua nafasi hii na kufanya maamuzi yaliyo bora kabla ya mlango wa rehema kufungwa.
Karibuni historia ya ulimwengu hii inafungwa, japo shetani amewapofusha wengi macho yao wasiweze kuona kwamba hakika mchana umekaribia. Zidi kumbariki na kumsaidia mtazamaji anayeendelea kujifunza maneno haya akafikie uelewa. Wewe tu kupitia kwa Roho Mtakatifu ndiye unawaelewesha, ndiye unaleta maneno haya tuweze kuyaona katika hali halisi. Mapenzi yako yazidi kutimizwa. Ni katika jina la Kristo Yesu nimeomba na hata kuamini. Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ila bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo?
Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.